Mama, na ndio sababu hata woi yake nimeangukia nini?
Lakini hapana, hapana, hapana.
Miaka zote 22, 22 nitaenda nipate hizi miaka wapi?
Ngoja nikwambie tena.
Nitaenda nipate hizi miaka wapi? Na wauliza jamani, hizi mnisaidie.
Hapana, hii usione kama hii kuna hii message ni rafiki yangu anatumianga hii.
Nini hii?
Okay, I've just confirmed, eh?
Nifanye nini? Nifanye nini?
I've just confirmed you and Anita umekuwa ukimuoa for the last 3 years.
Imagine, imagine hizo
Hey, hapana, hapana.
Secretly.
Hata simujui huyo mtu.
zote
Simujui.
Sikiza, kuna hii message nilikuuliza Kavata ni nani?
22 years ni nyingi.
Naona hapa hivi Kavata umemwambia.
Tunafanya kazi na yeye huyo.
Sikiza nikwambie venye uliambia Kavata. Kavata, trust me you, I'm now feeling ready to marry Anita.
Woo!
Kavata akakwambia
Hapana.
Woo!
kwa nini kwa inbox, I just thought it was a joke like any other.
Ai, hapana, utaniharibia ndoa bwana,
Paul, unaweza nifanyia
No, ngoja kwanza.
utaniharibia ndoa bwana.
hivyo Paul?
Wewe utaniharibia ndoa bwana.
Paul, unaweza nifanyia hivyo? Paul, unaweza nifanyia hivyo?
Sasa mimi huyu bibi yangu nitamfanya aje?
Paul, unafanyia hivyo? Paul, unanifanyia hivyo baba.
Mtu tumeoa hata wewe ni kama kijana yangu.
Paul, unaweza nifanyia hivyo?
Eh? Hebu nikuulize, kama wewe ni kama kijana yangu bwana. Sasa wewe unaweza
Offer, offer, offer.
Offer, offer, offer.
G Amini offer is now here.
Jiamini offer is now here.
Rumuruti was selling you at 130. Now it's only 100,000. In the installment, we are selling at 130,000. You pay a deposit of 20,000 only. We give you 6 months to clear the balance.
Phase 6 Malindi, we were selling to you with only 120,000. Sai tumenyonga kabisa with only 95,000 cash. You got yourself a plot. Remember, installment unalipa only 130,000 with a deposit of 20,000. Unamalizia kwa muda wa miezi 6. Dari tujiamini.
Hodari Homes, tujiamini. What's up, what's up, what's up? It's like this time round nimeamua Stano nacheza tu na lady owned. Gari iko low mileage 140 kilometers. Ndio hii hapa hivi. Mazda Premacy 7 seater 2010 model. Ni gari safi tu, ni gari pre-owned, gari ya kutoka Ngong Road kuingia Karen. Ngong Road kuingia Karen. Kujia hii gari bei iko chini kabisa. Unakuja tu, unaenda unaona gari, you just book with me. Namba ndio hii hapa hivi chini. Una book, unakuja unaona, unacheza kiwewe, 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 una home na logbook. Watu wanasema Stano sitaki gari ya loan, ndio hii hapa hivi. Hapa hivi sasa unacheza tu kiwewe, you pay, nikiwa hapo hivyo, you pay the owner, ni hivyo, una home na nini? Logbook yako watu wangu. Bei ni chini. Nimemwambia this time round nitakuletea zile bei ambazo hujaisikia pahali popote. Ni sawa sawa. Cheza kiwewe, harakisha, nipigie hii namba, tunaongea na wewe direct, alright? Mambo inakuwa ni nini? Mambo ni safi. Mko fiti? Mko salama? Madhe? Kwaje? Ko poa? Ah. Haya. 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 Mko aje?
Na tuko poa.
Poleni juu ya kuwasumbua.
Asante.
Naenda Lang'ata.
Yes.
Hapa ni njia gani inaweza nitoa town?
Town.
Town eh.
Town unaenda hapo ukifika pale tu kuna gari za kwenda town unaingia 41 inakupeleka town.
Nitapata town hapo haraka.
Eh, utaingia town haraka.
Ah, na kutoka town naweza chukua gari gani kunipeleka Lang'ata?
Lang'ata unaweza chukua gari ya Pau.
Ah, lakini nakuangalia naona unakaa familia.
Eh, si mbali. Hata mimi naona ni kama nakujua, lakini tunaenda fellowship.
Mnaenda wapi? Hebu tuongee na nyinyi 1 minute kidogo.
Yes.
Nikikuangalia hii sura yako haikai mgeni.
Yes.
Haikai mgeni kwangu.
Hata mimi nakuona you are not familiar to me.
Ha? Ah.
Kuna mahali tumeshakutana na wewe lakini sijui ni wapi.
Lakini ukumbuki ni wapi?
Sikumbuki ni wapi.
Ah, juu mimi nikikuangalia siwezi kuwa nakosea sana. Labda kuna pahali. Pahali tu. Although mimi nikikuangalia bado hii sura yako hainikujii vizuri.
Eh, nimeshakuona.
Ni ile yenye naona nimekuona sijakuona,
Wewe umeokoka, unaweza kuwa umeokoka kidogo ama unaweza kuwa unaendanga kanisa.
kanisani.
Unajua mimi ni mtu wa kanisa.
Ah.
Nilikuwa na bibi yangu. Eh, ni case is my wife.
Oh, she's your wife.
Eh.
Ah, ma'am. Congratulations. Eh? Ah. Unaona huyo mtu? Unaona kama mnafanana?
Ah, ule jamaa.
Huyu. Hebu mfanyie hivi. Hebu mfanyie hiyo. Mnaona kama mnafanana?
Eh.
Hebu mwambieni amewa prank.
Hii inaitangwa prank. Sasa ndio umewa prank. Mimi si njia nauliza. Nilikuwa natafuta watu kama nyinyi, nimetafuta almost the whole day.
Yes.
Kweli.
Watu kama nyinyi wenye tunaweza kaa chini tuongee. Na nimeona like you're the best people. So tuko na kamera pale. Ndio maana nilikuwa nawafanyia hivi ili muone hiyo kamera.
Oh, okay.
Okay.
Na I hope mmeiona, lakini hatuna ubaya.
Yes.
We are just here because we need to advise our youth, wenye wana get to relationship na marriages. Kama hiyo nikiangalia ni ndoa imekomaa, si ni kweli?
Yes, imekomaa.
So can we just get here for 1 minute we talk?
Yes. Haina shida.
Si ndio? Mi nafurahianga na watu kama nyinyi. People ambao wanajitolea to advise our generations, eh? At least our generation.
Unajua nao lazima umeokoka, unajua Mungu ni nani.
Yeah.
Sasa ndio utakuwa sasa unaweza kuwa kujua kuishi na watu.
Sasa vitu kama hizo ndizo generation zetu hapa hivi. Tutakuwa sawa. Tuko poa hapa hivi.
Ah, tuko poa.
Tusonge, naambiwa tusonge mbele kidogo tu.
Oh.
Kidogo tu. Hapa hivi. Hapo. Hapo tuko poa, tusonge tu hivi. Haya. Mpaka wapi? Haya, hapa naambiwa tuko sawa hapa.
Hapa tuko sawa.
Hapa tuko sawa. Unajua generation zetu zinapotea kwa sababu hakuna watu wanataka kuongelea vitu kama hizi. Ndio maana sisi kama Pasta Show tulijitokeza. Sisi tunaitanga Pasta Show.
Yes.
Inakuanga YouTube channel.
Okay.
Tulijitokeza tunasema si uache watu wakipotea, wapotee na maarifa.
Ni kweli.
Wasipotee bila kujua.
Bila kujua.
Unajua tutauliza maswali sisi wenye tunajua. So kama hii ndoa yenu imelast for how long?
Kuna almost 22 years. Ama Mama Sela?
22 years.
Ni 22 years.
Hey, 22 years is quite a long time, si ndio?
Ni muda mrefu.
Si tujuane kwanza. Unajua si heshima tumepatana.
I'm Paul. I'm Paul.
Oh, you are Paul, eh? Aha.
Sella.
Oh, Paul and Sella.
Yeah.
Hebu nispelie jina yako.
Sella.
Oh, Sella, Sella na Paul.
Mm.
Yeah.
Wow, hizo majina ni majina ni majina
Ni kweli.
Kweli.
mzuri. So na mimi naitangwa Stano.
Tano, yes.
Lakini hiyo sio jina yangu red. Jina yangu red naitangwa Stanley.
Oh, Stanley.
Stanley, okay. Umeishorten sasa. Okay.
So kazi yangu sana sana ni kutembea, napatana watu kama nyinyi na wa host, tunaongea maneno mawili matatu. At least nafunza watu wawili pale nje kutumia my own means, eh?
Ah, ni vizuri.
Na nashukuru sana.
Nzuri.
Mm.
Nashukuru sana leo nimepatana na nyinyi.
Mhm.
Karibu.
If there is one advice unaweza taka kuambia mwanarika pale, a youth, ama mtu ambaye ako kwa marriage na haiendi vizuri, unaweza mwambia nini?
Mimi naweza mwambia kitu ile mzuri ya kwanza ni kuokoka na kujua Mungu ni nani. Hapo ndio mahali anaweza kaa na apate msingi wa kulelewa vizuri na endelea na maisha mzuri.
Na wewe mami, msichana mdogo ambaye ako pale anaona hii ndoa imenikalia sana, I'm feeling like giving up, unaweza mwambia nini?
Ni mhm. Ni hakuna jambo rahisi. Kila kitu kuna juu, kuna chini. Kuna wakati kunaweza kuwa kuzuri, kuna kubaya. Bora mpendane, alafu mvumiliane na kuaminiana. Hizo ndio naweza waambia.
Watu wengi wanasemanga aje, ndoa ikishafika 5 years, hapo ndipo mnajuanga either inaweza endelea ama mtaiachia hapo, si ndio?
Mtaishia hapo. Ni kweli hapo.
Wewe after 5 years, how was the journey?
Nikiwa 5 years bado nilikuwa na ujana. Cause nilikuwa bado nakatia katia. Lakini sasa wakati tumeendelea ikafika 10, 10 na sasa nikawa mimi nimekomaa na nimekuwa nikaona
Mkoona sahi.
Majukumu pia zimekuwa nyingi.
sasa majukumu imekuwa mingi, tunasomesha.
Majukumu, school fees, unajua miaka 5 hapo bado pesa iko, kwa
Sasa hii miaka 5 unajua peta
Bado pesa iko.
sababu watoto ni wadogo bado, lakini hapo 10 na kitu pesa sasa inakuwa less.
Inaanza kukatika pole pole.
inaanza kukatika polepole na maisha inaanza kupanda. Maisha inaanza kupanda.
So hebu niulize, unaweza jikumbusha like vile ulikuwa unamuongelesha hizo maenzi, unamtumia tu message tu romantic, a very romantic message, tunamwambia tu maneno matamu. Mimi nataka niwarudishe kwa ujana wenu for 1 minute.
Yes.
Nikupe wewe 30 seconds na wewe 30 seconds, umtumie very, umwambie tu hapa. Akisikia mimi nitaondoka hapa nisisikie. Ataiwatch hii kwa TV. Na wewe umwambie sawa, shika hapa. Mwangalie, mwambie hiyo ni microphone, eh? Itakushika sauti. Mwambie direct maneno tu matamu for 30 seconds. Hata kwa kukutunza. Mimi nikikuangalia ukae vibaya. Umetunzwa. Si ndio? Mwambie, wacha niondoke.
Mimi nakupenda haki nakumiss. Nakupenda kabisa.
Na mimi hata sina mwingine kabisa, ni wewe tu. Hata roho yangu yote nimeweka kwako, imani yangu nimeweka kwako.
Enyewe. Hata mimi nakupenda. Tangu nikiwa msichana mdogo, wewe ndio ulifanya nikajua wanaume. Nashukuru sana kwa vile umekuwa, hata saa zingine tunakosana kidogo, lakini ukiwa kazini unaanzia tu mapema mapema kunionyesha kweli bado unanipenda, mpaka naona kwa nini huyu mzee wangu namshikia maneno mengi.
Hakika asante.
Nashukuru kwa wewe kunipenda. Ah, unaweza ni hug.
Wow. Nimeshukuru sana. Sasa I think mmenifurahisha sana. Simwacheni to set an example pale nje. Nyinyi sitaki kuwapitishia hivi hivi. Nataka we set an example, eh? Watu wengi huwa believe kwamba ni ukweli. Mtu anaweza kaa kwa ndoa na hana mpango wa kando huko nje. Si ni ukweli?
Ni kweli.
Wacheni to set an example na nyinyi.
Lakini wenye hawajaokoka.
Wenye wajaokoka, lakini pia unajua kuna wale wenye wameokoka. Unajua kwa kila soko hakukosangi mwenda wazimu.
Ni kweli.
Wamejifunika tu.
Kwa kila soko hakukosangi mwenda wazimu. Hata wenye wameokoka bado kuna wenye wanapita pita hivi.
Ni kweli.
Wanapita pita. Ni kweli.
So nataka hii yenu hiyo a very good example to our people out there, si ndio?
Yeah.
Na itakuwa rahisi sana.
Ni kweli.
Nataka nichukue simu yako na yako. Tuziangalie tuone hamna mipango. Hivyo tu ndivyo watu wa pale nje watajua ni ukweli ha.
Ai. Hai, Mama Stella utatoa yako?
Yeah, nitatoa yangu.
Ha? Utatoa? Na mimi nitatoa.
Mama Stella anaonekana ako tayari kabisa kufunza watu.
Hata mimi niko tayari na nitatoa.
Kabisa.
Haya. Na mbona wewe unatumia hii na naona wewe ukai hii simu?
Ameacha hiyo ingine kwa nyumba.
Ile ingine ilipotea.
Oh, amepotea ama ameiacha kwa nyumba?
Na hata kuna ingine nimeacha.
Hebu tuambie ukweli, imepotea ama umeacha kwa nyumba?
Iko kwa nyumba ile kubwa.
Kwa nyumba. Na mbona tuambie imepotea?
Unajua, alafu mimi napenda hii kwa sababu hii ni rahisi. Hata nikiimbiwa kama naenda church tunaweza kutana na waisi.
Oh.
Nikiimbiwa haina shida.
Sasa mlikuwa mnaenda wapi by the way?
Tulikuwa tunaenda fellowship.
Oh, fellowship. Oh, ya jioni.
Ya jioni.
Okay. Mami, siwache nianze na hii yako.
Okay.
Si ndio? Yeye mwenyewe umemsave aje? Kama bwanako.
Oh, Nimemsave kama sweetheart.
Naona kuna, wacha niende kwa messages direct. Nisianze kwa calls, eh? Tusipoteze muda mwingi hapa.
Kweli.
Si ndio? Naona kuna Njeri, kuna Mursik. Mursik si ni maziwa ya wakale. Nani umesave kama maziwa ya wakale?
Ah, kuna tu rafiki yetu anatoka huko sasa, jina yake ndio sijui, sasa nikasave hivyo ndio alitupatia mursik tukakunywa.
Okay. Oh. Lakini yako sioni maneno mingi. Wacha nikimbia kwa WhatsApp. Kwa WhatsApp haraka haraka, si ndio? Huku naona tu wengi ni wamama, naonekana kama ni wamama wa kanisa. Si ndio?
Tunakuaga na WhatsApp group.
Sisi ni watu wa kanisa.
Naona akina Awori, kuna Mabahati, kuna Dama Clean. Naona watu ni wamama. Haongengi na kuna Benta, watu hii yako naona ni mingi ni wacha though, wacha ni search. Ni search tu nione anything. Si ndio?
Sawa, eh.
Sioni kitu yote hapa. Hii sioni kitu yote. Si ndio?
Eh.
Wacha tuseme hiyo nimeona unajua kuna ile unaonanga red flags tu, si ndio? Hii yako ni ile haina password, si ndio?
Na hii hainanga password. Hata hii inapeanga watoto wangu wanatumianga password nitaweka nini?
Wacha niende kwa message. Hii najua ina mambo mengi, iko na inbox, iko
Hii haina mambo
Yeah.
na drafts, outbox, sent box, hizo tu.
mingi.
Broadcast messages. Hey, acha kwanza nifungue ya broadcast messages. Hii naona umetumia watu wengi hii message. Hi guys.
Hai.
Hi. Hebu ngoja kidogo. Hi guys, remember our dowry payment ceremony will be huh? Okay, mnapeleka dowry.
Hapana, hiyo si mimi, ni rafiki yangu mwingine tunafanya kazi naye, ndiye alikuwa anatumia hii simu.
Kwani hujaimpelekea dowry?
Huyu nimeshamalizia kila kitu, tumeshamaliza. Tuliona na harusi na kila kitu
Mami, si unaona hizi kwa broadcast call. Hizi ni messages zimetumwa zote mara moja kwa watu wengi.
Yeah.
Ni message moja imetumwa kwa watu wengi once.
Lakini ni best yangu alikuwa na hiyo simu, si mimi. Ni best yangu. Kuna jamaa tunafanya kazi na yeye, sasa alikuwa ameniomba hii simu atumie.
Huyo ni nani?
Ni best yangu.
Anita ni nani? Anita.
Anita ni huyu mjamaa nafikiri ndiye huyu alikuwa anataka kunini huyu madam. Kosi.
Anita.
Mimi simjui Anita, lakini huyu jamaa unajua ametumia simu na
Ni nani wake huyo Anita?
sijui ni nani wake. Unajua huyu jamaa aliniomba simu.
Unasema unaitwa?
Unasikia Paul, unasikia Stella?
Pole.
Hii simu kuna rafiki yangu tunafanya kazi na yeye.
Kwa sababu sikiza message ya broadcast call venye nasema hivi. Hi guys, just pleading for your support. It's I, Paul and Anita. Remember, you're having our daily meetings at Blue Springs Hotel starting 6 p.m.
Ui.
on Friday, Saturday and Sunday, all to just find funds for our dowry ceremony.
Ui. Hawa inamaanisha ni yenyu na yeye.
Hapa ngoja Stella.
Inamaanisha ni yao.
Ngoja Stella nikwambie, sio ngoje nimalize.
I, Paul and Anita.
Yeah.
Unajua hapana, ngoja nikwambie Stella.
Hiyo kuna kitu inaendelea hapa sielewi.
Si ngoje basi. Unajua hii simu kuna jamaa anatumianga simu yangu.
Umemaliza kusoma hiyo message kwa sababu mi naumia.
Hata usiumie. Usiumie. Sioni kitu ya kuumia hapo. Si.
Hebu ngoja kidogo. Tulieni kidogo tu, tulieni, tulieni, tulieni. Tulieni tu kidogo. Nataka nikupe hii mic for the first time. Ngoja kidogo mama. Tuambie what exactly is happening. Kwa sababu mimi nikiangalia hapa hivi, you're having a dowry payment.
Si mimi.
Kuna dawa, kuna mahali unapeleka pahali, sawa?
Hapana, mali nimeshapeleka, kwani nitapeleka mara mbili?
Wacha nikuulize maswali.
Niulize. Wewe Stella usio na wasiwasi. Naona ni kama umeanza kushikwa na wasiwasi. Mimi hiyo si nitakwambia.
Mi nataka tu niambie hiyo hiyo. Mimi najua kizungu vizuri sana.
Lakini
Najua kizungu. Kwa hivyo nielezee.
hii haina shida.
Nielezee hii inasema nini?
Hii nakwambia, hii haina shida.
Kavata. Ni nani? Kavata unamjua?
Simjui.
Huyu ni
Kavata umjui?
Simjui.
best mwingine wangu tunafanya kazi naye.
Ai, oh.
Haya, ngoja kidogo. Kimeu.
Kimeu ni jamaa mwingine wa kanisa.
Kimeu unamjua mama?
Mimi simjui.
Kwa sababu
Mimi simjui huyo pia.
umjui.
Simjui.
Kuna huu mtu mwenyewe. Oh, yeah.
Ai, unaweza nifa
Si ungoje nikwambie.
Kwa sababu hapa hivi nikiangalia Gakuya naona hapa hivi Gakuya anakuambia vizuri. Hi bro. I hope you are organizing everything and everything is ready. Oh, kama ni ndugu yao.
Gakuya ni ndugu yako.
Oh, like brother yake. Ah. Kwa sababu hapa hivi naona. Okay, kwani pia brother yako anajua unapeleka dowry?
Imagine.
Si ndawari, unajua hii ni kitu unavaa uelewe. Kuna jamaa anatumianga hii simu yangu ndio ako na hiyo ndawari, ndio tulikuwa tunataka tumupelekee.
Ah, these are now the messages from Anita. Umeelewa? Sikiza hapa hivi venye Anita amemwandikia. I really appreciate you, babe. For the last 3 years I wasn't seeing this like it was serious, eh? Wacha nisome kila kitu. Let me read everything.
Mimi hata si
Na sasa si uta nini, si ungoje kidogo.
Kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Unajua huyo mama,
I wasn't seeing like everything was real until now.
unajua bibi yangu
I'm seeing everything in a different way.
usinishi.
I didn't think there would be a time that you will come and appreciate my parents for bringing me up. I really appreciate you.
We, hii kitu bwana unaniharibia ndoa yangu bwana, utaniharibia ndoa yangu bwana.
Wait a bit. Kidogo tu, kidogo tu nisome.
Hii sasa ngoja ni unajua bro, sasa unaharibu hii ndoa yangu bwana.
Kidogo tu nisome tu. Wacha nisome kila kitu. Sawa, wacha nisome tu kila kitu.
Unajua hii simu, nakwambia hii simu kuna mtu anatumianga.
Wacha asome, nataka kusikia, nataka kusikia, nataka kusikia.
Sasa unajua
Na usinishike.
At least I can now
kusikia
Nataka kusikia.
brag to my friends and tell them I have a partner, I have a husband by the name Paul. I really appreciate you.
Paul, Paul unaweza nifanyia hivi.
Si ungoje, siwezi kukufanyia hivyo.
Paul unaweza nifanyia hivi.
Si ungoje basi nikwambie.
Paul, wacha kunishika, wacha kunishika.
Si ungoje basi nikwambie. Unawacha.
Paul unaweza nifanyia hivi.
Hapana, hii simu
Mimi miaka yote tumeishi na wewe.
kuna mtu anatumianga.
Tuzae na wewe watoto watatu.
Si nikwambia hii simu kuna
Nikae hata kuna mtu naangalia hata nafinyia macho hata na nini. Wewe na umekaa miaka mingapi?
sina kwambia.
3 na msichana.
Hapana, si njoo nikwambie basi.
Nitajua hata mko na yeye watoto wangapi.
Hapana.
Paul, Paul, Paul,
Hii Hii kitu ngoja nikwambie, unajua Stella.
Wacha kunishika Paul. Paul, wachana na mimi.
Kwa nini
Paul, wachana na mimi.
Stella, ngoja nikwambie vizuri bana.
Paul, lakini unaweza nifanyia hivi?
Hii simu inatumiangwa na rafiki yangu sasa na mpeanga anatumia.
Paul, unaweza nifanyia kitu. Rafiki, wewe hata mimi unikubaliangi nitumie hii simu yako. Inakuwaje tena ati rafiki yako unampatia?
Sasa lakini sasa hii simu si mimi ninaikanga hapo kwa meza Stella, mimi si unajua ni wewe uchukuangi.
No, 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 no.
Si wana
Ile ingine hata password yake mimi sijui. Na labda hata ndio imebeba vitu vingi sana.
na si mimi nilikukataa sasa hii.
Hiyo lazima hiyo iko na WhatsApp group.
Sikudanganyi. Mama, na ndio sababu hata woi yaki nimeangukia nini?
Lakini hapana, hapana.
Miaka zote 22, 22 nitaenda nipate hizi miaka wapi?
Hapana. Ngoja nikwambie Stella.
Nitaenda nipate hizi miaka wapi? Na wauliza jamani, mnisaidie.
Hapana, hii usione kama hii kuna hii message ni rafiki yangu anatumianga hii
Nini? Hii. Oh,
Okay, I've just
simu.
nifanye nini?
Sasa
confirmed, eh?
Nifanye nini?
I've just confirmed you and Anita umekuwa ukimuoa for the last 3 years.
Imagine, imagine hizo
hey, hapana, hapana.
Secretly.
zote.
Hata simujui huyo mtu. Simujui.
Sikiza, kuna hii message nilikuuliza Kavata ni nani?
22 years ni nyingi.
Naona hapa hivi Kavata umemwambia.
Tunafanya kazi na yeye huyo.
Sikiza nikwambie venye uliambia Kavata. Kavata, trust me you, I'm now feeling ready to marry Anita.
Woo!
Kavata akakwambia
Hapana.
Woo!
kwa nini kwa inbox, I just thought it was a joke like any other.
Ai, hapana, utaniharibia ndoa bwana,
Paul, unaweza nifanyia
No, ngoja kwanza.
utaniharibia ndoa bwana.
hivyo Paul.
Wewe utaniharibia ndoa bwana.
Paul, unaweza nifanyia hivyo. Paul, unaweza nifanyia hivyo.
Sasa mimi huyu bibi yangu nitamfanya aje?
Paul, unafanyia hivyo. Paul, unanifanyia hivyo baba.
Mtu tumeoa hata wewe ni kama kijana yangu.
Paul, Paul, unaweza nifanyia hivyo.
Eh? Hebu nikuulize kama wewe ni kama kijana yangu bwana.
Paul, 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 unaweza nifanyia hivyo.
Sasa wewe unaweza niharibia ndoa aje? Unaweza nifanyia hii ndoa nitaifanya aje?
Paul, unaweza nifanyia hivyo. Miaka 22.
Eh?
Miaka 22 tuko na watoto watatu.
Hebu niambie. Eh? Sasa unajua sasa hii imekuwa vibaya.
Nitajifanyaje mimi? Mimi nimekuwa hivi hata kuna mtu anaweza nioa saa hii.
Na hii kitu sasa hii ni hiyo ndiye bibi yangu tumekaa na yeye.
Paul, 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 wachana na mimi Paul.
Utanipatia mtu mwingine niye watikana naye kama huyu?
Paul, Paul umenikosea, Paul umenikosea vibaya sana Paul.
Sasa mimi nimefanya nini?
Sasa unatuharibia ndoa yetu bwana.
Miaka hizi zote. Miaka hizi zote Paul umenifanyia hivyo. Miaka hizi zote Paul, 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 Paul.
Sasa hebu niambie tutafanya aje? Huyu bibi yangu anasema hivyo na hiyo ni rafiki yangu anatumianga hii nini?
Paul, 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 nisaidie Paul. Paul, Paul umenikosea sana.
Sasa huyu bibi yangu hata anakuanga na fresh.
Paul umenikosea sana Paul.
Anakuanga na fresh huyu bibi yangu, unaona venye anafanya?
Paul, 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 haki umenikosea vibaya sana.
Ai, Stella usijali. Hii ni maneno, hii ni maneno, hii ni maneno, ni maneno hii.
Hizi siku zote tumeisha 22 years. 22 years si mchezo.
Hii ni maneno bwana.
22 years si mchezo. 22 years na watoto watatu nimezaa, mimi nimekaa pale. Wewe unatafutana na watu wengine, unatafutana na watu wengine. Ni nini ulikuwa unafikiria?
Hakuna, hakuna, hakuna.
Paul, hiyo mchezo mimi
Hapana, hii ni simu nilikuwa nakwambia Stella, hii simu inatumiangwa na mtu.
sioni kama hii ni ndoa tena, sioni. Sioni kama hii ni ndoa tena.
Hapana, hapana.
Sioni jamani, sioni, sioni.
Tutatengeneza ndoa yetu, usijali.
Jamani Paul, mimi sioni hii ni ndoa.
Hapana.
Umenikosea sana.
Hapana, hapana.
Umenikosea. Jamani, 22 years.
Hiyo hii simu ni venye natumiwa na mtu.
Nimekaa tu ati nategemea mtu, kumbe anatengeneza wengine. Mbona umenifanya hivi?
Hapana.
Mbona umenifanya hivi Paul?
Hapana.
Alafu sisi tunabebana na wewe tukienda kanisani, watu wanajua hii ni couples wazuri.
Sisi ni watu wa kanisa. Ni watu wa kanisa.
Kanisa gani na uko na Anita?
Hapana, hakuna hii.
Oh.
Mimi nimekwambia hii simu inatumiangwa na jamaa mwingine rafiki yangu.
Nifanye nini? Nifanye nini? Akini oh. Oh, siwezi. Siwezi beba hii yote peke yangu. Siwezi beba.
Sasa mimi venye nimeona, mimi naona naharibu hizi vitu kwa sababu hizi vitu ndio kamera zako ndio zinatuficha tufanye hivyo.
Sasa aje bro?
Na sasa unajua wewe sasa ni wewe umetokosanisha na.
Lakini si ni wewe ulikuwa na Anita.
Hapana, hata wewe ni mimi sasa.
Paul. Sisi hatuna ubaya. Si message zilikuwa kwa simu yako.
Hapana, hapana, hapana. Hata wewe unaweza kugonga wewe.
Paul. Sisi hatukuwa na nini?
Uniharibia mboma.
Sisi tumekuharibia boma na nini?
Ni nia ya kuniharibia mboma bwana.
Sisi tumekuharibia boma na nini Paul?
Hapana, umeniharibia mboma. Sasa unaona bibi yangu. Na bibi yangu anakuwa akikufa sasa unaweza nini wewe?
Sasa anakufa kwa nini?
Na anakuanga na fresh bwana.
Paul, message tunaweza zipata. Mami tunaweza pata hiyo simu yake ku. Mami tunaweza pata hizo nini? Tunaweza pata hizo messages. Tunaweza pata hiyo simu.
Simu yeye kwa nyumba yake. Nyumba yetu iko kwa nyumba. Iko kwa nyumba.
Director kata hiyo kitu. Paul, sisi makosa yetu ni nini?
Makosa yetu sasa imetokea wapi?
Makosa yenu. Wewe unajua. Unajua makosa yenu.
Aje sasa imetokea wapi?
Unajua.
Wapi?
Unatoka na bibi yangu. Tulikuwa tunaenda fellowship. Na bibi yangu ananitrust.
Si lakini silikuwa kwa simu yako.
Si simu ndio kwa simu yangu. Ni yangu lakini simu natumianga.
Si ulete hiyo simu nyingine yako tuone kenye kiko ndani.
Iko nyumbani. Iko nyumbani.
Labda hata hiyo ndio imebeba vitu nyingi. Vitu nyingi hata.
Kata hiyo kitu. Kata hiyo kitu director. Lakini makosa hapo ni ya nani? Wow, guys, this house is up for sale at the heart of Thika town. It's a 3-bedroom house, actually a very spacious house with a servant quarter, big parking compound, big gate, is up for sale. Just come and see. Wow.